What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, today I'm here in Shinyalu. We have just finished our project here from foundation to wallplate, and it has costed our client approximately 1.1 M Kenya shillings. You know, sometimes when we say these things, watu huwa wanafikiria, but ukiongeza some miscellaneous kama transport, we'll just call it 1.2. Sometimes we always tell people about these things and people think like, oh, Isaac, that is not right, that is not true. But our client is on site. As I shoot this video, hata magari zake ndio hizi ziko hapa. So it's not like Isaac has changed anything ama ameongeza nini. I'll be giving you that quotation. It's an amazing 3-bedroom house. If you're outside there and you are thinking about building a house, my number is always 0790 93 28 78. One good thing about this house is that I came here for site visit on Saturday, and on Monday we were starting a project. 2 weeks down the line, our client has his house ready for roofing, and I will be doing this roof. Our client will tell you, or is here and is the one who selected this design. So I'm saying that because I understand we have people who will say that na unajenganga nyumba tu nini moja, design moja. Ni mtu anapendezwa na kitu na anakifanya. Wewe ukipendezwa na gani, sisi tutafanya. So we are here just in Shinyalu, watu wa Shinyalu. I'm happy that you have given us opportunity, not just me. Tumekuwa na watu wengi hapa hapa wamemaliza kazi saa hii. They are on a mission of changing and ensuring that we go to the next site, which is Mtito Andei. We are coming. I think on Monday we'll be there. Sawa sawa. So I'm seeing rain na huku kunanyesha sana, so I want to go fast niwaonyeshe tu ile nyumba yetu yenye tumefanya and maybe I give you breakdown. So if you are outside there and you are planning to build a house, you can always reach out on that number of 07 90 93 28 78. So you look at our foundation. I always say the ratio of foundation, the ratio of walling, and then the ratio of your roof lazima zikuwa identical. If you watch my houses, zinakuanga very identical ukiangalia venye foundation imefanywa, venye roof imefanywa and everything. So you look at this, very amazing, iko tamu, very amazing, very amazing. That's our foundation. Tulijenga hivyo. I know when someone looks at this anajiuliza, Isaac, hiyo foundation iko juu sana, but it is our ground. It's not Isaac Insight. And some of the things that make a cost of any house to go that high, at unasikia from foundation to wallplate imechukua 1.2, ni foundation yako, kwa sababu hiyo backfilling, kama hii nyumba backfilling alone costed almost 200,000 Kenya shillings. Sawa sawa. So I want to go in niwaonyeshe, look at the foundation on this side. I'm trying to explain that so that mtameona huko iko juu, huku anaona, unaona huku tumeweka foundation yetu chini, tumepitisha tu ground level na mawe mbili, alafu tukakoroga slab. Sawa sawa. So it's always a trend that we have, and I've told you that we have specialization in my company to help me manage this work. Sawa sawa. So this is our house, amazing one. I want to give you a tour. You see how spacious it is. Na kama unajipanga kujenga, usiogope. Look, this is our veranda. That will be our veranda. Wamemalizia hapa, hata ngazi bado zimesimama. And then you come here. This is our sitting room. Look at that sitting room. Unaona hiyo sitting room tamu sana. And then we look back, tuone huku. Look at that sitting room. Look at the windows. Those are our windows. Magari, client ako site. So kama unafikiria na kudanganya, client yupo site. Sawa sawa. So that's our sitting room. There we go. Ndio hiyo hapo. And then we have our dining. It is here. Look at it. Very spacious. Dining hapa nayo tulijaribu kupatia client a spacious one with a very nice window also. And then on this side we have our kitchen. Of course, our serving window is here. Our kitchen comes in there. Look how it has come out. Look, unaona venye ni tamu, ndio hiyo imeingia hivyo. That's our kitchen, also spacious one. And then we have our store here. Ka store kale katasaidia ka pantry, wanaita kwa lugha ya Kizungu pantry. And then we come here, this is our rear porch, obvious kadogo tu huwa tunaweka hii so that ukiwa una jikoni ya nje ama uko na makaa unaweka hapa nyuma, inakuanga na kazi pia.
And also one thing that we realize, sijafanya kitu na hii veranda, but time venye kazi inaendelea, you will be seeing that change. Sawa sawa. We have a window there for our kitchen, very spacious window, of course. And then I come on this side, nikuje huku, niingie huku, niwaonyeshe. This is our master. You come in like this. You have entire this space ni yako tu, unaitumia. Our master bedroom is here with a window there, another window here, a big ones. And then tuko hapa na nini? Tuko hapa na it's en suite, of course. So this is the washroom. Yeah, we client. Niko video nakupigia. Nakupigia, niko video. That's my client. I think she's the next client. We are going to her site. Kuanzia, I think from weekend we'll be preparing the ground. So you look at this. This is an amazing master bedroom. And then I come on the other wing where hii inakuanga na other bedrooms. Waonyeshe tu. We have bedrooms here. Ndio hiyo hapo. Look at that bedroom. Very spacious with a big window. Our client said, "Mimi Isaac nataka madirisha kubwa." Na akasema ataweka dirisha. So chuma tutakuwa tunapiga hapa very soon. I think even by Monday or Wednesday, Jack will be here. Tufanye mambo hapa kama kawaida, tuchome madirisha. Majamaa wangu wa roofing pia wanajipanga. They are on your mark. They will be coming here very soon. Common washroom, of course, it is here. Look at that. And then we come in here. Unaona hiyo inaingia vizuri. This is also the second bedroom with an amazing window. Now, one thing that people need to understand or realize is that these big windows, hizi madirisha kubwa kubwa mnaona, zinataka you be ready also to sacrifice ikikuja kwa kuchoma madirisha. And that is why I will tell you that windows of this house is likely to cost, plus door, is they are likely to cost our client 400,000 Kenya shillings. Please note, you will not give me that 400,000 Kenya shillings. I'll write you material that I need, just the way you have been writing materials to do this house up to this point. Tutakuandikia material, utaenda ununue hizo material. So hizo material kama hazitachukua pesa mingi, hiyo ni yako, wewe utabaki na hiyo pesa. Zikichukua pesa mingi, bado hiyo pesa imechukuliwa ni ya nani? Ni yako. For us, we only pay us 30% of the material cost. So let's say you go buy those materials na zikuletee 300,000. You then 30%, you can calculate 30, we call it, wacha niwaonyeshe, 0.3 times 300,000. Then our labor will be that 90,000. Unaona 90,000, I think mtu anapita hapo. Hiyo ni helicopter inapita. Now, if umenunua material 300,000, umeenda na pesa yako na akili zako na kila kitu yako, ile kitu umeenda nayo yangu ni quotation. Umenunua umepata 300,000 material, unajua tu mimi nitalipa Isaac 30%, which now 90. So obvious ka transport kako ndani. Nyinyi si mnaona 400 itakuwa imeisha. Sawa sawa. So that is what we call building. Na sisi njia yetu tumejaribu kuinvent in a way that we do these things, you are involved, so that you are also not convinced by some naysayers that umeibia client or huyo fundi anaku we unanunua hizo vitu mwenyewe, sisi tunakufanyia labor. So we ukiibiwa huko kwa material, sisi hatuko. Unaelewa? That is what we are doing. Sawa sawa. So building is a beautiful journey. My client has been here since we started, and he can testify and tell you that ako hapa ni venye aweze ongea juu hatutakangi because of privacy and everything, but he can tell you that he's happy. Up to now he's very happy. Anaamka asubuhi anakuja anatuangalia hapa, tunapiga kazi yetu kama kawaida, mambo inakuwa namna hiyo. Sawa sawa. So come with me, let me give you this quotation so that you can prepare if you are planning to do a 3-bedroom house. Maybe yours will be different from this. Why? Because the cost of material in your area is likely to vary from the cost of material in this area. Kama wewe unatoka Kiambu na hii mawe, sasa wewe unatoka Mai Mahiu kwenyewe, hii mawe utanunua na 20 bob na ubebe na 10 bob. Huwezi toshana na sisi wenye tunanunua na 70 shillings.
I hope you understand that point. What do you need to build this house up to this point, the house that I've shown you? Cement, you need a total of 160 bags of cement. Then sand, you need 5 tippers. But that 5 tippers, kuna yenye imebaki pale. So literally ni 4 tippers. But unaona imebaki hapo, good, like 1 tipper. But you, wewe nunua hiyo ni. Si hiyo ni tutakuja tufanyie plaster. Sawa sawa. And then ballast, you need 2 tippers. That's what we have bought here. And then murram, you need 6 tippers. Machine cut stones, you need 3,200. And then polythene paper or DPM, you need 6 rolls. Hardcore, you need 6 tippers. And termites, you need 3 liters. Hoop iron, you need 10 rolls. Foundation stones, you need 2,700 for this house. Now, that's where difference always comes in. And I always tell people that material cost. Sasa unaona huyu ground yake iko na kaslope. Umeona foundation huko venye imeinuka na huko iko nini. That's why you need 2,700. We have a place where you will use 2,000. We have a place where you will use 1,800. Na so unaona hizo ndio tunasema foundation pia ita determine cost ya nyumba yako. Sawa sawa. And then in fact this house tulienda na 3,000 feet, by the way, not 2,700. And then we go to D10, you need 60 pieces. And then tunaenda na D8, tunaingia 35 pieces. And then nails, you need 30 kgs, zile za 4 inch na 3 inch, zile zinatusaidia hizi mangazi. Mtu anaweza niuliza sasa hizo misumari ni za nini na tuzioni? Alafu kuna hizi mbao hapa. Hizi mbao pia zinakuja hapa. Ndio hiyo, ndio hizo. Haya, we go, here we go. D8, we have said 35, nails 30 kgs, binding wire, you need one roll, which currently is going for around 4,000 Kenya shillings. And then round poles. Mtu huwa anauliza round poles zinatumika wapi kwa nyumba? Unaona this support ndio kazi ya round pole, kutengeneza ngazi ya mafundi, round pole, kutengeneza, kupiga hizi support, hizo mangazi tunatumia round pole. Sawa sawa. So you need 40 of them. And then 8-1 and 6-1, you need 700 and 500 respectively. And then miscellaneous, you can add miscellaneous yako. Mimi nitakwambia weka 100K. Why am I saying so? County approval, nini nini, but for our client I told him 50K. Sawa sawa, because it's in Kakamega County and county approval in Kakamega County is not that expensive. Sawa sawa. And then labor, as I always say all the time, siku hizi nimepandisha, nimeweka 160. Nimepandisha from the normal 150, nimeweka 160 kwa sababu sasa mambo imekuwa na tuko na pia changamoto zinafanya, unajua venye mambo inapanda pia tunapanda, si kupenda kwetu. Sawa sawa. But that is it. You can see we have done our house and it is where it is today. Very amazing. If you have a total of 1.1 million, of course, if your ground is good, 1 million will do. Utajenga nyumba yako ifikishe hapa, tena ujipange kidogo, ufanye roof, ujipange kidogo, uendelee na mambo yako. One thing that I'm saying, that when we tell you this cost, we are not discouraging you to build your houses. Your budget, kama una feel budget yako ni 900, ita mimi tukae chini tupige hesabu ya 900. The only problem that we have with us human being is mtu atakwambia, Isaac, mimi nataka niko na 800 or 900. Akianza kudescribe ile nyumba, unaanza tu kushangaa, sasa hapa kutaenda aje? Sawa sawa. Not sure if people will understand that point. For example, I always say that in construction, if your budget haifiki mahali fulani, cheza tu na ile budget uko nayo, so that pia usijipatie pressure ati nilienda kwa rafiki yangu bei yake nyumba yake inatoshana hivi, nataka. Unaona kama client wetu hapa, kitchen maduong. Hii kitchen ni kubwa. Nani haoni hii kitchen ni kubwa? It's very spacious. You look at windows.
Spacious. You look at sitting room, spacious. You look at dining. Our dining here will probably support the sitting room kama mambo imekuwa ya nini. Sijui kama mnapata hiyo point. Mambo inaingia hivyo. Look at in bedroom 1, very spacious. In bedroom 2, not that spacious, but you can see sitting room ya mtu Nairobi inatoshana hivi na ameweka 10 seater. Wewe usicheze. And then we have this. So I will say that depending on your budget, always at least we can always squeeze these things. Tunaweza punguza hii sitting, hii unaona hii inatoshana na sitting room hii. Tunaweza kafinya kidogo kakue ka sizable, a good size, so that usifanye nini, usiumie sana. Also, like my client here, we talked. When I came for site visit, I'm glad that he has been watching me underwater. That's what really he told me. Ni venye sasa nimeisema na kizungu, so it may not sound good or someone may not understand. But he said, "Isaac, I am your staunch supporter, staunch fan, but underwater." Chini ya maji kwa Kiswahili. Amekuwa supporter wangu chini ya maji. So I came here, I drove here. Obviously Shinyalu is around Kakamega. I drove here. Hata yeye hata ni kama si, hata site visit siku charge kwa sababu iko karibu mahali nakaa. So I drove in and told him, "Yes sir, I'm here." We looked at the space. Akaniambia, "Isaac, mimi niko tayari, nikitaka hii nyumba na hii na hii na hii, how much do I want? Niende tu mpaka hata roofing ama kuweka madirisha." I told him that that will cost you this much. Akaniambia, "Isaac, when are you ready?" And there is no good question that anyone can ever ask you like, "When are you ready?" Me, you ask me when I am ready, I am always ready in the next 3 days. Isaac's Insights is always ready in the next 3 days. Mimi hata kama inamaanisha nipande ndege nitoke Nairobi nikuje nikujenge, because my dream is building this country, not as a politician, but just as an individual who can convince people that, hey, listen, we don't know what to expect tomorrow, but if we have a place to call home, we will have tried to meet that dream that our ancestors had, a dream of ensuring that each and every children has food, has cloth, and has shelter. Now, I am there on shelter. So my dream is actualizing that dream where your children, wale wadogo, hata kikiumana, they can at least have a place to run and put their head. Si ati sasa ukue kama sisi, unaona sisi tunaishi maisha mzuri saa hii na tujuangi kesho. No one knows tomorrow. Mambo watoto wamezoea vizuri vizuri, and then wewe unaogopa kujenga, but having a place called home, wewe hata ikifika kesho mambo yako yakuwe magumu, at least you have somewhere you can beba your watoto and go and tell them that, baby, mommy, daddy, this is where we are going. We are going to start again. And wherever you take your children, they don't regret or they don't look at you as a failed parent. Sawa sawa. Mimi siku hizi nimekuwa parental advisor. Please, those people in Standard newspaper, when it comes to parental advice, don't forget me. I am always away, some kilometers, some meters away from my call. You call me, I give you parental advice. Lakini hizi zangu ni za biashara. But they at least make sense. You look at them well. By the way, kukuwa tuna mahali unaita. You can imagine you are going to retire in the next 2 years na una nyumba. So hesabu zako zinaanza kukua, ile pesa kidogo unaenda kutoa kwa retire ndio unataka kwenda kujenga nayo. How will you feel? Ati unaenda kuretire na uko na mahali unaita nyumbani. Sasa wewe ile pesa inakuja ya retirement ni pesa yako tu ya kukula sasa. Au haulipi rent, Haufanyi. Now, by the way, paying rent, to me, I always say and I always advise any person, never see paying rent as a burden. It's only that kuna time paying rent always come with a lot of pressure. End month imefika, mshahara unafanya kwa county, county hailipi, wewe ni wa kuokota hii ushuru yetu ya nini, sasa unatumianga hongo sana, hata wajengi, so upate hongo, ama ukienda upate mtu anajenga, anajua nani na nani, anajua nani na nani, anajua nani, so you can't harass them the way these kanjos always do. So you find yourself in a terrible state. So that's why kulipa rent haijai kuwa kitu mbaya, ni kitu mzuri sana, kwa sababu leo nayo mavideo zangu ni za story tu na nitawapigia ingawaje mvua inaninyeshea. Kulipa rent pressure inatokeanga tu hapo kwa imefika na mambo yako imeharibika, ndio inakuanga na pressure. But if you have a place called home, whenever that pressure comes, you have somewhere that you can run and go and sit down, reflect, re-strategize and go back to the market. Ndugu zangu, mvua inanyesha pande hii, mvua imeanza. So mimi kufikia hapo, mimi to our dear client, I say thank you, thank you for trusting Isaac's Insights. Thank you for giving us this noble opportunity. We have worked with you, hata ndio huyu anapita, lakini najua mjamuona. We have really worked with you well kufikia hapa, and going in future, expect the best from us. To our dear viewers, I say thank you. Thank you for always supporting me. It is because of you that Isaac Insight is building around the country. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Thank you, God bless you.